Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mechi yetu salama. Pia nashukuru familia yangu kwa sapoti, nashukuru ndugu, jamaa na marafiki kwa kuweza kunisapoti, pia viongozi wangu wa Selem FC nawashukuru pia kwa kuweza kunipa sapoti na kuweza kupambana katika mechi yetu ya leo. Naamini hata mechi ijayo tutapambana hivi hivi, pia tutaweza kupata matokeo.
Mechi imemalizika na draw, labda matokeo haya mmeyapokeaje kama wachezaji?
Matokeo haya hayawezi kutuvunja moyo kwa sababu tunajiandaa kwa ajili ya mechi inayofuata, kwa sababu kuna opportunity pia ya kuweza kupata pointi, japo tunaweza kukutana na Simba, ni timu kubwa na ni timu kongwe, lakini tutapambana kwa kadri tunavyoweza kama wachezaji na benchi la ufundi tutaweza kupambana, tutarekebisha hapa tulipokosea na kuweza kupambana zaidi.
Kutokea man of the match,
Kwanza najisikia furaha, najisikia amani kwa sababu nipo katika timu ambayo inanisupport na inasupport wachezaji. Tunapambana wote kwa ajili ya kutafuta kitu na kwa ajili ya kuweza kupambania kombe. Alhamdulillah, Mungu akisaidia tunaweza tukafika mbali.
neno moja la kuambia wana Selem View ambao wanakufuatilia hivi sasa.
Kikubwa waweze kutusapoti kama timu, waweze kusapoti viongozi, wasapoti pia benchi la ufundi pamoja na walimu wetu, tuweze kupambana, tuweze kufika mbali katika haya mashindano ya Mapinduzi Cup. Na nashukuru pia.